Shalom shalom, watu wa Mungu aliye hai sana na Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu hapa hapa Biblia Maishani Mwetu. Msimuliaji wako wa leo si mwingine bali ni Jacqueline Samo. Karibu uungane nami. Kichwa cha somo cha leo kinasema Lameki wa uzao wa Kaini na utofauti wake na Lameki wa uzao wa Seti. Leo tunachunguza hadithi za watu wawili wenye jina moja lakini walio na historia tofauti kabisa. Lameki wa uzao wa Kaini na Lameki wa uzao wa Seti. Hadithi zao zinatufundisha maadili makubwa mawili, yaani uovu wa kiburi na baraka ya tumaini. Hebu tuanze safari yetu ya kujifunza kutoka kwa maandiko. Lameki wa uzao wa Kaini alikuwa wa kizazi cha saba baada ya Kaini. Huyu alikuwa mtu mwenye mafanikio makubwa, lakini pia alikuwa na kiburi na uasi wa dhahiri kwa Mungu. Katika Mwanzo 4:24-23, Lameki anajigamba kwa wake zake kwa kusema, nimeua mtu wa kunijeruhi na kijana wa kuniumiza kidogo. Kama Kaini atalipizwa kisasi mara saba, basi Lameki mara 77. Lameki hakuogopa kumtaja Mungu. Alionyesha kiburi chake cha kujiamini kupita kiasi. Alijiona hana haja ya Mungu na akaishi kwa uasi. Funzo kwa vijana: epuka kiburi cha kupindukia, kinaweza kuharibu maadili yako. Usiruhusu mafanikio yako yasababishi uasi dhidi ya Mungu. Badala yake, tumia mafanikio yako kwa utukufu wa Mungu. Lameki wa uzao wa Seti. Tofauti na Lameki wa uzao wa Kaini, Lameki wa uzao wa Seti alikuwa mtu wa tumaini. Katika Mwanzo mlango wa 5 mstari wa 28 na 29 tunaambiwa kwamba Lameki alimpa mwanaye jina Nuhu akisema, huyu ndiye atakayetufariji na taabu ya mikono yetu kwa sababu ya ardhi ambayo Bwana alilaani. Lameki huyu alielekeza maisha yake kwa Mungu na aliishi akimtegemea. Aliona katika mtoto wake Nuhu tumaini la ukombozi na faraja kutoka kwa laana ya dhambi. Ulinganisho wa Lameki hawa wawili. Lameki wa uzao wa Kaini alijulikana kwa kiburi na uasi wake. Lakini Lameki wa uzao wa Seti alijulikana kwa unyenyekevu na tumaini lake kwa Mungu. Lameki wa Kaini alitenda uovu, alijigamba juu ya dhambi na hakujali hukumu ya Mungu. Lameki wa Seti alikuwa na maono ya tumaini na akamlea Nuhu kuwa chombo cha baraka kwa kizazi chake. Funzo kwa vijana wa kizazi chetu. Je, wewe ni Lameki wa Kaini au Lameki wa Seti?
Vijana wa leo tunajifunza kwamba maisha yaliyojaa kiburi na uasi hayana mwanga wa tumaini. Tunaweza kuwa na mafanikio makubwa, lakini bila Mungu ni bure. Tumaini kwa Mungu kama Lameki huleta baraka kwa familia zetu na kizazi chetu. Katika mazingira ya leo tunaweza kuona tofauti hizi. Lameki wa Kaini anaweza kuwa mfano wa kijana anayefanikiwa lakini anapoteza maadili yake kwa tamaa ya kiburi na uasi. Lameki wa Seti anaweza kuwa kijana anayeweka Mungu kwanza, anayetafuta kubariki wengine kupitia vipawa vyake. Kwa kuhitimisha, kila kijana ana nafasi ya kuchagua kuwa na maisha ya maana. Tunaposhuhudia hadithi za Lameki hawa wawili, hebu tujitahidi kuiga mfano wa Lameki wa Seti, mtu mnyenyekevu na tumaini. Maisha yako yanaweza kuwa ya baraka kwa kizazi hiki kama unavyoishi kwa Mungu. Je, umechagua upande gani leo? Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa muda na wakati kama huu. Ikikupendeza, tunaomba utuwezeshe na utupe muda kama huu wa kujifunza neno lako hapa hapa Biblia Maishani Mwetu. Mpenzi msikilizaji, karibu tena wakati mwingine hapa hapa Biblia Maishani Mwetu. Asante kwa kunisikiliza.